Natambua kwamba kuna watu ambao hawajatulia katika imani. Kuna watu ambao wanababaisha, wanahamahama, wanafanya kama utalii wa imani. Yako mambo mengi yanayowafanya wahamehame. La kwanza nadhani ni ukosefu wa mafundisho ya kutosha kuhusu imani Katoliki. Na kwa sababu hiyo ni changamoto, ni waombe wote wanaohusika kufundisha imani Katoliki wahakikishe kwamba watu wote wanapata mafundisho bayana kuhusu imani na maadili ya Kikatoliki. Jambo la pili ambalo linafanya watu wahangaike, wahamehame huku na kule ni tamaa. Kuna watu ambao wakisikia kwamba amekuja jamaa fulani anaahidi kuwagawia watu magari, wake, watoto, mali, sijui na nini tena, mambo mbalimbali. Wanaenda kule wakitegemea kuwa watapata hayo yote, lakini wanapoenda kule wanagundua mapema kwamba kwa kweli hakuna lolote, ni kurubuniwa tu. Na kwa sababu hiyo wengi wanarudi wakiwa wamejijutia, wakitambua kwamba wamedanganywa, wamepotoshwa na pengine wametumiwa vibaya. Imani ya Kikristo sio mahali pa kuwadanganya watu na kuwatumia vibaya au kuwarubuni. Ni imani ya kuwajenga watu wamjue Mungu, wamtumikie Mungu na mwisho wapate uzima wa milele. Jambo la tatu linalowafanya watu wahangaike hangaike ni matatizo ya maisha. Wako watu ambao wamekabiliwa na changamoto mbalimbali. Pengine amefanya kazi akafika mahali akafilisika, anajisikia hana mbele wala nyuma, anadhani kwamba akikimbia huku na huku atafika mahali ambapo atapata jibu. Lakini kumbe katika changamoto za maisha kinachotakiwa cha kwanza ni utulivu. Ukitulia unapata nguvu na busara ya kujikusanya, uweze ukatambua Mungu anataka nini katika maisha yako na Mungu anataka kukufundisha nini na kukutakia nini. Kwa hiyo ukitulia, ukimuomba Mungu, Mungu atakuonyesha njia. Njia za Mungu sio rahisi, lakini njia za Mungu daima ni za haki na za kweli. Mwisho, wako watu ambao wanatapatapa kwa sababu ya kutafuta aidha cheo, pengine anataka pengine awe askofu. Hata hajawa shemasi, lakini anataka awe askofu. Basi anajitoa kwenye kanisa Katoliki, anamtangazia mke wake kwamba ameoteshwa kanisa. Anatangaza kanisa linaanza na yeye na mke wake, na yeye anajitangaza kuwa ni askofu. Huo ni uchwara. Huo ni uchwara. Mamlaka, madaraka na wito ndani ya kanisa sio vitu ambavyo watu wanajiibulia. Ni karama na zawadi ambazo Mungu mwenyewe anawazawadia, anawatunuku wale apendao. Tuwaombee wote watambue karama ambazo Mungu amewatakia au amewazawadia maalum. Kila mtu ana karama yake. Basi kila mtu aishi ile karama aliyokabidhiwa na Mungu ndani ya kanisa.